Sana. Quality ya wachezaji Young Africans iko bora sana tofauti na KMC. KMC msimu huu wameanza taratibu sana, huoni kama wana quality ambayo inaweza kwenda kubattle dhidi ya Young Africans, lakini obviously timu ndogo au madaraja ya kati wanapokwenda kukutana na timu daraja ya juu huwa wanakwenda na approach ya tofauti kabisa. Mtu ambaye unategemea anaweza akafungwa goli nyingi anakwenda kufungwa goli chache, na yule unayeamini anaenda kufungwa goli chache ndio huwa anatokea anafungwa goli nyingi. Tumeona mechi dhidi ya Ken Gold wamekwenda kustaajabisha, wamekwenda kuruhusu goli moja. Timu ambayo inaburuza mkia imefungwa mechi nyingi, wanakwenda kucheza dhidi ya Young Africans wakiwa hawajapata alama yoyote, wamekwenda kupata kufungwa goli moja dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri approach ya mechi ambazo huwa zinakwenda kukutanisha timu hizi kubwa na timu ndogo obviously huwa inakuwa approach ya tofauti. Mentality ya wachezaji huwa inakuwa ya tofauti sana. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mechi ambayo itakuwa nzuri, mechi ya ushindani mkubwa, na naamini tutakwenda kuona mechi nzuri sana. Young Africans ni moja ya timu ambayo magoli yake huwa inayatawanya. Nataka kuangalia mpaka sasa mechi mbili wamefunga goli tatu, lakini magoli yote matatu yamepatikana maeneo matatu yote ya uwanja. Goli lilipatikana idara ya ushambuliaji ambalo kafunga Mzize, goli lilipatikana eneo la kiungo ambalo kafunga Maxi Mpia Nzengeli pamoja na idara ya ulinzi. Nafikiri hiki ni kitu kizuri kwamba kama safu ya ushambuliaji haiwezi kufanya kitu kizuri, idara ya kiungo pia inaweza kafunga. Lakini pia tumeona hata goli ambalo alifunga Ibrahim Bacca kwenye mechi dhidi ya Ken Gold. Nafikiri kwangu mimi bado mapema sana. Kwanza timu imecheza mechi mbili za ligi, lakini imetoka kucheza mechi nne za klabu bingwa. Kwenye mechi nne za klabu bingwa timu imefunga goli 17. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni timu ambayo ina safu mbovu ya ushambuliaji. Mapema sana ndo kwanza wamecheza mechi mbili za ligi, kuonesha kwamba wanaweza kufunga, wametuonesha kwa mashindano ya kimataifa. Mechi nne goli 17 ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri Young Africans bado mapema kusema kwamba safu yao ya ushambuliaji iko butu. Kikubwa naamini kwamba Young Africans wanachokifanya, hata kama watakutana na upinzani wa hali ya juu, kikubwa wanachokifanya wanahakikisha wanaibuka na pointi tatu, na hicho ndicho ambacho wanakifanya. Kucheza mechi mbili wamefanikiwa kupata pointi 6, kwao ni kitu kizuri zaidi.
Bwana Munili Duma, naona mechi zinazidi kupamba moto, ligi inazidi kupamba moto, lakini pia kama ni gari sasa lipo mlimani, limeachiwa kileleni, linaanza kuseleleka kwa spidi kubwa sana. Waliosoma physics wanaelewa maana ya acceleration kwamba imekuwa ya hali ya juu. Mabingwa watetezi mpaka sasa wana michezo miwili, wana alama 6. Mchezo unaofuatia ni dhidi ya KMC, wanakwenda kukutana na KMC ambaye pia katika performance yake si nzuri sana, ameokota alama kwa uchache sana katika michezo ambayo ameicheza. Yanga tayari amekuwa na homa ya kuweza kuwafikiria ambao tayari washakuwa juu yake. Tunamuona Singida Black Star ameshinda mechi nyingi mpaka sasa na yuko vizuri katika msimamo wa ligi. Tunamuona pia Simba Sports Club naye pia ana alama 9. Kwa ukiwaangalia Singida Black Star wako vizuri, michezo yao mingi wameweza kufanya kwa ufanisi kwenye msimamo wa ligi, wako vizuri. Hebu tuiangaze hii Dar es Salaam Young Africa wanapokwenda kukutana na KMC, kwa ni mchezo wa aina gani?
Kwangu mimi binafsi naamini mchezo utakuwa mzuri sana, hasa ukitaka kuangalia mechi ya KMC na Young Africans. Obviously haijawahi kuwa mechi nyepesi, mechi siku zote huwa zinakuwa ngumu, lakini msimu huu nafikiri Young Africans kuna kitu wanakihitaji zaidi. Mechi iliyopita dhidi ya Ken Gold tuliona uchovu ambao wachezaji walikuwa nao, nafikiri kutokana na nguvu ambayo walitumia kwenye mashindano ya klabu bingwa wakati wanakwenda kukutana na CBE, lakini sasa wanakwenda kukutana na KMC wakati wametoka kucheza na Ken Gold. Nafikiri mechi itakuwa nzuri sana. Wachezaji wengi wa Young Africans tayari miili itakuwa imeshakaa kwenye ubora, na naamini kuna kitu kizuri sana ambacho Young Africans watakwenda kufanya. Ukitaka kuangalia wanakwenda kucheza uwanja wao nyumbani, uwanja wa Chamazi. Nafikiri Yanga uwanja wa Chamazi wamekuwa wanauwezea kweli kweli, na ndio uwanja ambao asilimia kubwa wamekuwa wakitoa vipigo vya haja kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi naona mechi itakuwa nzuri sana. Quality ya wachezaji Young Africans iko bora sana tofauti na KMC. KMC msimu huu wameanza taratibu sana, huoni kama wana quality ambayo inaweza kwenda kubattle dhidi ya Young Africans, lakini obviously timu ndogo au madaraja ya kati wanapokwenda kukutana na timu daraja ya juu huwa wanakwenda na approach ya tofauti kabisa. Mtu ambaye unategemea anaweza akafungwa goli nyingi anakwenda kufungwa goli chache, na yule unayeamini anaenda kufungwa goli chache ndio Huwa inatokea nafunga goli nyingi. Tumeona mechi dhidi ya Ken Gold wamekwenda kustaajabisha, wamekwenda kuruhusu goli moja. Timu ambayo inaburuza mkia imefungwa mechi nyingi, wanakwenda kucheza dhidi ya Young Africans wakiwa hawajapata alama yoyote, wamekwenda kupata kufungwa goli moja dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri approach ya mechi ambazo huwa zinakwenda kukutanisha timu hizi kubwa na timu ndogo obviously huwa inakuwa approach ya tofauti. Mentality ya wachezaji huwa inakuwa ya tofauti sana. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mechi ambayo itakuwa nzuri, mechi ya ushindani mkubwa, na naamini tutakwenda kuona mechi nzuri sana.
Na tukiangalia upande wa striking force, kwa maana eneo la mwisho la Dar es Salaam Young Africa, tunaona kwamba umaliziaji umekuwa ni mgumu kwelikweli na wamekuwa na umaskini wa magoli, kwa maana ya kwamba safu ya ushambuliaji ina magoli machache. Tukimchukua Clement Mzize ana goli moja, tukimchukua na Maxi Mpia Nzengeli ana goli moja, lakini goli lingine linapatikana upande wa defense, kwa maana kwamba Ibra Bacca naye pia ameweza kutupia goli. Kuelekea mchezo huu unaona kuna pressure kiasi gani kwa upande wa ushambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Kiufupi mimi nafikiri Young Africans bado mapema sana kusema safu yao ya ushambuliaji iko butu. Young Africans ni moja ya timu ambayo magoli yake huwa inayatawanya. Kwa kuangalia mpaka sasa mechi mbili wamefunga goli tatu, lakini magoli yote matatu yamepatikana maeneo matatu yote ya uwanja. Goli lilipatikana idara ya ushambuliaji ambalo kafunga Mzize, goli lilipatikana eneo la kiungo ambalo kafunga Maxi Mpia Nzengeli pamoja na idara ya ulinzi. Nafikiri hiki ni kitu kizuri kwamba kama safu ya ushambuliaji haiwezi kufanya kitu kizuri, idara ya kiungo pia inaweza kafunga. Lakini pia tumeona hata goli ambalo alifunga Ibrahim Bacca kwenye mechi dhidi ya Ken Gold. Nafikiri kwangu mimi bado mapema sana. Ndo kwanza timu imecheza mechi mbili za ligi, lakini imetoka kucheza mechi nne za klabu bingwa. Kwenye mechi nne za klabu bingwa timu imefunga goli 17. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni timu ambayo ina safu mbovu ya ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri naamini tuwape muda kwenye idara ya ushambuliaji. Kuna kitu kikubwa sana ambacho wanaweza wakafanya. Goli tatu mechi mbili bado ni idadi nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri kitu pekee ambacho timu kubwa huwa zinafanya, kitu cha kwanza ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo tunakuwa kwenye wakati mgumu. Hicho Young Africans wanakifanya. Kwa hiyo jambo sahihi ambalo Young Africans wanalifanya wakati safu ya ushambuliaji bado haijakaa kwenye umakini wa kumalizia nafasi, wao wanahakikisha wanaibuka na alama tatu. Kwa hiyo nafikiri Young Africans bado wana safu nzuri ya ushambuliaji, wana idara nzuri ya kiungo, idara safi ya ulinzi. Kwa hiyo magoli wanayatawanya, hata ukiangalia kwenye yale magoli 17 ambayo wamefunga kwenye mashindano ya kimataifa, magoli yametawanyika. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kwa timu kuwa na muunganiko kwamba kila idara wana uwezo wakakupa walau magoli matatu au manne kwa kabla ya mechi kadhaa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ni kitu kizuri sana Young Africans ambacho wako nacho. Ukiniambia bado nafasi ya idara ya ushambuliaji imekuwa butu, yes, mechi ni kweli haijakaa sawa, lakini bado ni mapema. Tukitaka kuangalia kina Mzize, ni wachezaji ambao wanacheza vizuri sana. Ukitaka kumwangalia Prince Mpumelelo Dube anacheza vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, hao wote wamefunga. Kwa hiyo nafikiri bado ni mapema sana, ndo kwanza wamecheza mechi mbili za ligi, kuonyesha kwamba wanaweza kufunga, wametuonesha kwenye mashindano ya kimataifa. Mechi 4 goli 17 ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri Young Africans bado mapema kusema kwamba safu yao ya ushambuliaji iko butu. Kikubwa naamini kwamba Young Africans wanachokifanya, hata kama watakutana na upinzani wa hali ya juu, kikubwa wanachokifanya wanahakikisha wanaibuka na pointi 3, na hicho ndicho ambacho wanakifanya. Kucheza mechi mbili wamefanikiwa kupata pointi 6, kwao ni kitu kizuri zaidi.
Lakini pia watu wamezoea kuona Dar es Salaam Young Africa ikiwa inacheza na dozi nene, ikiwa inatoa dozi nene, magoli ya kutosha kwelikweli, na mambo yamekuwa mengi kweli katika mechi dhidi ya Ken Gold. Baada ya kufunga goli moja kumekuwa na malalamiko mengi. Tulichokuja kugundua bwana, kumbe wale wateja wa tips wale bwana wako makini kweli kweli kuweza kuona magoli yanakuwaje, kuweza kuwapa ukwasi. Kwa hiyo na sisi tulisema Steam TV tunatoa tips, lakini hatufanyi biashara ya kuweza kuuza odds. Kama ukiwa kama mtaalamu wa soka, unaona ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi au tutegemee kuona mchezo mgumu kutokana na matokeo magumu waliyopata KMC, huenda wakaja wamejipanga zaidi kukutana na bingwa mtetezi?
Mechi itakuwa nzuri sana na itakuwa mechi ngumu, lakini binafsi kwa wale wazee wa kubeti, kwa sababu wao wanaangalia sana magoli, naona kwenye 2+, yani goli 2 kuendelea, naona zinaenda kutokea kwa sababu Young Africans uwezo wa kufunga wanao na KMC pia Wanaweza wakapata goli, lakini binafsi kwenye tathmini yangu ya kina naona ni 2+.
Yes, hivi ndivyo Munil Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, lakini pia ni mchezo ambao tutegemee kuona magoli ya kutosha katika mchezo huo. Magoli kuanzia mawili yanaweza yakapatikana pale Chamazi ambapo maarufu kama Azam Complex, ambapo Dar es Salaam Young Africa wanaotumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi siku ya leo, nilikuwa naye Munil Duma, nyuma ya kamera ni Damian Mapunda. Kama utakuwa bado haujasubscribe, kufanya hivyo, bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, utaona neno all, ibonyeze hiyo all. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.